Don't forget to subscribe my YouTube channel. Unajua jana sikuwa kwa live ya Senior Dave. I was at work ya hadi saa 7 huko. Sasa sikupata time ya kuwa live jana. Leo nimeamuka asubuhi, my friend, nimeona hizo ma videos. Si karibu lie bwana, karibu mtu alie. Guy, they're very painful. Leo I've gone through those nini, wengine wanapata yule sijui chief ameua, sijui ameua yule mama, sielewi elewi yule mama ya undercover, yule wa Qatar sielewi. Kikuja huku kwa rafu huku, Eric amedunga ni shadow ya mama ke Sifuna, kisu imebend. Ukienda kule kwa Brian family mambo zimechemuka huku. Guy, kila mahali mambo imechemuka. Now let me tell you the reality. Sasa nasema ile kitu iko roho yangu ambayo ningesema pale nikiwa live yesterday. Mimi kitu ningesema pale ikiwa live yesterday, ningesema wasiende. From my heart. Kwanza Anita, asante sana kwa kutetea Champe. Mimi ningesema wasiende. Unajua, I told you last time that whatever umeona inafanyika kwa Senior Dave ile ya vurugu vurugu, ujue ni hiyo shetani ndio inafanya kazi. Nataka mnielewe hivyo. Msianze kunitusi mimi pia hapa. Ujue hiyo satani ndio anafanya nini? Anafanya kazi. Do you remember, Ndolo met Nguko Wangole, ujue wamesema nini? Their aim, wanataka kumaliza Senior Dave. Nataka nikwambie. Hata pale yale maneno unaweza pata mafans wengine wanasema waende, wamekupea shida. Champe hajafanya lolote. Hata huyu Frank, they did nothing. Hakuna kitu hao wamefanya mbaya. Kitu nataka msikie na muelewe vizuri. Devil is under control. Ndio wanaingia kwa roho yao, ndio maana sasa Champe, kusema tu kweli, Champe ana hata uwezo ya kubetray mtu bila kutumiwa. Kwanza Champe hata ukimiona vizuri, kumuona vizuri, it's full, it's very painful. Champe ni uganga tu, kutoka kwao kurudi huku, kila mahali ni uchawi. Hata shukuru Senior Dave, ashukuru Senior Dave. Manake bila huyu Senior Dave, Champe hata angesa kuwa mwende wazimu, hata angesa kufa. Kama baba yake ndio mwende wazimu. Ujui kama Mungu alitumia Senior Dave akoe Champe. Sasa if you are judging something, we should not judge something ati hivyo hivyo, waende hivyo. Hiyo haistahili, hiyo sio poa. Ujui Mungu ndiye alituma Dave ili akoe Champe. Ako na maisha mbaya. Watu hata sasa najua Dave anaweza kuwa Champe. I'm telling you the reality. Anaweza kuwa Champe as in, anaweza kuwa baba yake Champe. Anaweza tafuta huyo jamaa alete kanisa aombe akuwe sawa hadi maisha yake akuwe nzuri kabisa. Let me tell you the reality. So wale wanapiga Dave hapa ni Nguko Wangole, Ndolo, huyu mama wake huyu nyanya wake Charity na huyu uncle wake Champe. Hao ndio wanapiga Champe vita hapa na plus Dave. Let me tell you the reality. Let's not judge things faster. Tukue wale wanaona mbele. Tuone mbele. Tufikirie. God has given us a key to think. Sijakataa sisi wa fans ndio tumeandika Dave, hata nyinyi bila nyinyi singekuwa naongea hapa na singekuwa na subscribers na singekuwa na viewers. So hata nyinyi mko, niko hapa juu ya nyinyi. Lakini we need to give each other advice, good advice which ambayo haitaangamiza Dave. The moment umepiga kura Champe aende. Umepiga kura aende na Frank. Sasa unadhani hawa wamebaki hawa hapa ni wazuri kuliko hawa wanaenda? Hawa wanabaki. Hata Jeremy. Jeremy huyu ameokoka. Ametumiwa na uganga kamili. Sasa unataka kuniambia vitu ambayo Jeremy alifanya? Alifanya. Sasa hiyo ya Champe ndio mbaya zaidi. Na Champe hata alitumiwa. Alitumika vibaya. Umwezi niambia ile kitu Champe hata alifosiwa kufanya, alirogwa idea, ndio akafanya. Do you want to tell me?
Kama Jeremy ndiye amesamehewa dhambi zake na ameua watu wangapi? Amechinja watu wangapi? Na Champe hatajaua mtu. Champe amerogwa tu. Na mnapiga kura Champe aende nyumbani. Ah, hiyo sio poa bwana. Champe, I'm very sure Dave will change the life of Champe. Dave must. He's going to change the life of Champe. Maanake Mungu ndiye alimtuma aokoe Champe. It is a emotional video ambayo nimeona, nilisema nitaiwatch na nimeiwatch sahi. So Dave, wewe Mungu alikutuma usaidie Champe, saidia Champe. Saidia yeye. Saidia yeye. Mwandike hapa fanye kazi, maisha yake siku moja one time itabadilika. Alafu Champe, wewe pia wachanga kukua mwenye ananyamaza nyamaza, kupiga mkono mguu chini. Mguu unapiga chini, mguu unapiga kwa kanisa bwana. Achanga ufala saa zingine. Kila mahali unapiga mguu. Hata Fred saa zingine anakuambia yeye sio Mungu. Wacha kupinganga mwanaume behave, don't behave like that bwana. Mwanaume behave hivyo. We kila mahali umepiga magoti chini. Kila mahali umepiga magoti chini. Hiyo ni ufala. Endo piga magoti kwa kanisa. David hawezi kukufukuza kazi. Mungu ndiye alimtuma kwako akusaidie. Hata najua anaweza kuwa baba yako. Yule anko yako akutaki, na wewe ungedhubutu kwenda nyumbani, Dave angekuja kwa matanga yako, ama Dave angekuja kukutafuta ukiwa mwenda wazimu. So be very careful. Kwanza mafans wale wamevote yes na wale wamevote no, Mungu abariki nyinyi nyote. Manake hata ukisema no asiende, hata ma yes aende, ni ile nguvu ya setani. Manake hao watu huyo wachawi wako na nguvu, wanaweza roga hata mafans. Si ndio vile vile nilisema kwa nini na fans wamerogwa watu wasema wana subscribe. Hao wanaroga kila mtu, hao wachawi hawa. So kuwa makini with whatever you are saying and with whatever you are doing. Champe hajai kosana, hajai kosea mtu. Naomba tu afanye kazi. Dave, asante sana kwa kubali Champe baki hapo. Manake Champe akitoka kwako, kila kitu ni wakati wake. Champe akitoka hapo, maybe it's going to be the end of him. So asitoke na asiende na kae hapo. Champe is there to stay. Let him stay. Manake hautasema tujua wanabaki sasa ni wazuri kuliko Champe. Better the devil you know than angel you don't know. That is it. Full stop. Na sitaongelelea mingi kuhusu hiyo. Champe asiende.